Jina lako lihimidiwe Mfalme Mungu wangu, kwa unyenyekevu na tubu dhambi na makosa. Usiponisamehe hata nikikuomba hautajibu, lakini ukinisamehe maombi yangu yatapata kibali machoni pako. Naomba msamaha wa dhambi ambazo pengine nimetenda kwa kujua, kwa ujinga, kwa upumbavu, kwa ushenzi, zote nisamehe Mfalme. Naponena na mtizamaji wakati kama huu kuhusu mafundisho hayo, mapepo wabaya, majini wabaya, tunaamini kwamba Mungu sisi ni washindi. Naomba huyo mtizamaji ampe ufahamu na ondoa uoga rohoni mwake na vishawishi vyote vya mwovu shetani visimkaribie, na mafundisho yote mabaya Mfalme ambaye yanasababisha watu kuwa na mapepo tunayakataa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kusikia, asante kwa kujibu, ni katika Yesu nimeomba, amen. Aha, Mungu ni mwema siku zote na siku zote Mungu ni mwema. Kama unasema Mungu si mwema, siwezi nikakulazimisha, lakini ukweli Mungu ni mwema. Hiyo punzi hiyo punzi unayotumia light, ungetembea kidogo, uende mochwale pale, uende makaburini, uende wapi, utajua Mungu ni mwema siku zote. Na wewe kupumua kwako si kwamba wewe ni bora kuliko wale waliolala, ni wema tu wa Mungu aliye juu. Mkanda wa nne kuhusu mapepo. Mkanda wa nne kuhusu majini ama mapepo. Kama ulifuatilia mkanda wa kwanza, mkanda wa pili, mkanda wa tatu, huu ni mkanda wa nne. Haya yote nayatoa kwa sababu ndugu zangu tumechanganyikiwa, na sitaki nipoteze muda kwa sababu muda wangu si mrefu sana. Kama unakumbuka tulipofikia pale, baadhi ya sababu zinazofanya watu kuandamana na mapepo, majini bila wao kujua ama kwa kujua, lakini mambo ambayo nafaa kuizingatia, na narudia bila uoga, na niko tayari kutoa ushahidi popote nitakapoitwa, uyazingatie katika mikanda iliyopita. Usijaribu kunyunyizia maji ukapewa chumvi na mtu ukaambiwa kwamba nenda ukanyunyizie nyumbani kwako mapepo yatatoka. Kakuuzia mapepo na huyo mwenyewe ni muuzaji mapepo. Usijaribu kwenda kwa mtu ukakuta nyumbani kwake kuna vitambaa vyekundu, vya yellow, blue, red, huyo ni mganga. Haijalishi kama utakuta hapo kuna Biblia kilo 50, hiyo si hoja. Kwani shetani alipokuwa akishindana na Yesu katika the book of Matthew chapter 4, the book of Luke chapter 4, sasa alikuwa ananukuu mambo ya Mungu. Na sio kwamba hiyo Biblia ni ya shetani. Shetani ana uwezo wa kunukuu mambo ya Mungu. Sasa ni wewe utumie akili ya Roho Mtakatifu. Ukienda kwa mtu na kukumbusha point katika ile mikanda, akawa ni mwenye kukwambia kila wakati huyo ni pepo. Kitu kikitokezea huyo ni pepo. Panya amepita huyo ni pepo. Onkohoa huyo ni pepo. Onkosa kulala siku mbili huyo ni pepo. Usikimbilie kimbilie kutamka tamka hilo neno. Yaani ukitaka ku avoid mapepo, kuepuka mapepo, ondoa sana neno shetani mdomoni mwako, bali jaza neno la Yesu Kristo aliye hai. Utashinda na utakuwa ni mfalme katika ufalme wa Mungu. Jambo la tisa katika yale yanayosababisha watu kupatwa na mapepo, kama wakumbuka ile mkarondo tumeanzia, tulimalizia, nilimalizia hapo nikapagusia jambo la tisa na la 10. Eti bahati yako inapatikana kwa watu. Kuna watu wanaamini bahati yao inapatikana hivi, ati mwanaume akiwa anakwenda safari, hiyo nimeelezea katika mkanda, narudia tu kusoma hapa. Eti bahati yako inapatikana kwa eti mwanaume akiwa anakwenda safarini kisha akakutana na mwanamke, basi safari yake itakuwa safi sana. Lakini akikutana mume mwenzake yuarudi. Siku moja rafiki yangu alikuwa na mkewe, mtu amekomaa makamu tu, Ana umri wake. Sasa akawa mwanamke ama akawa mke ambaye anamjua Mungu. Lakini yule mke rafiki yangu yule alikuwa kidogo hamjui Mungu vizuri. Anamjua lakini ana ile itikadi. Maana kama kuna kitu kigumu kuepuka ni itikadi na mila mila ambazo hazina miguu wala vichwa. Ni ngumu sana. Sasa yule mke akaangalia yule mume wake atamnyosha vipi. Mwanamume akitoka kwenda safarini anatuma kijana. Atoa kijana, yani kijana yake wamezaa kijana mkubwa tu. Kaambia nenda mkutana na babako. Kijana naye hakujua. Baba akitoka kutana na kijana mkubwa yarudi. Mara ya kwanza, mara ya pili, baba akaona anzidiwa. We vipi? Mbona waniharibia safari? Kijana akashtuka. Akauliza, mbona mama ndiye ameniambia mimi niwe kila kutoka nikutana na yeye? Mwanamke aina gani? Mke naye alikuwa ni mtu ana hikma zake, akamuita akamwambia, mume wangu, usiamini hivyo. Bahati yako na baraka zako na miujiza yako iko kwa Mungu, haiko kwa mwanaume, haiko kwa mwanamke. Na yule mwanaume akaanza kujilazimishia na akashinda huo mlango wa mapepo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ati jicho lako la kushoto, kuna watu wanaamini hivyo, na hapa kidogo wajua kuna mtu ataweza wacheka nini hapa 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 napotaka kukuelezea hapa hapa, kama haupo shukuru Mungu. Kuna watu wanaamini eti jicho la kushoto, jicho lake la kushoto likitingishika ile nafikiri wajua, linatabiri bahati mbaya. La kushoto, la kushoto kwa kamera yangu hii ndio la kushoto, basi likitingishika tingishika hivi kidogo, latingishika hivi, utaona mtu anasema kuna nini itatokea jamani, mbona bala hii? Lakini la kulia likifanya hivyo, utaona mtu anatabasamu. Tan, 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 tan. Eti hili likifanya hivyo vituko la tabiri bahati mbaya, hili la tabiri bahati nzuri. Yaani kwa kamera hapa ya kwangu, hili la kushoto, hili ndo la kulia, la kulia la tabiri bahati nzuri, la kushoto mbaya. Hivi wajuaje kwamba ndo matatizo ya macho yanaanza? Huona haki Mungu mwenyewe kwa rehema zake ashuke, ama sisi tushakwisha. Tushakwisha. Wengine wanaamini, na hapa ni kwa sababu nimecheka katika hapa hapo katika jicho nishamaliza. Wengine wanaamini hivi, waona mikono viganda hiyo mkono hivi, viganda vya mkono hivi. Kwa kamera kwangu huu ni wa kushoto na huu ndo wa kulia. Huu wa kushoto huu ukiwashawasha hivi, watu wanasema huu ni umaskini. Wengine. Lakini huu wa kulia ukiwashawasha utaona mtu anatumia mate puh. Yes, mambo yanakuwa mazuri. Hivi nani nikakwambia hiyo ni ramli. Huu ni ushirikina kwa njia fulani. Na kwa sababu itikadi imekuwa jadi miaka nenda miaka rudi, wa kushoto ukiwasha, kama ndio itikadi yako huko kwa kushoto ama iko upande wa kulia, wa kushoto ukiwashwa basi utapata pesa kama unaamini hivyo, hautapata pesa. Wa kulia ukiwashwa utapata pesa, na utapata kabisa, kwa sababu ndio itikadi. Na shetani ana uwezo, anajua pengine ushazungumza zungumza katika pilika pilika zake, ashakwandama, anajua starehe fulani, siku fulani utapata pesa. Kwa hivyo akijua utapata jioni ama kesho, anakuja na kutingisha tingisha hapo, najisikia kujikuna. Nitalipa madeni, nitakula nyama, maana nyama watu wanaona ndio chakula cha kifahari. Umenielewa? Sijasema sitakidi, mimi nakuelezea milango ambayo itakufanya wewe utaombewa kizazi baada ya kizazi. Umenielewa? Ndio kwa sababu nikacheka, kwa sababu hapo kwa mkono hapa, hapa kwa kuwashwa hapa na kwa jicho, Mungu ajua zaidi. Lakini pana shida. Jambo la 12, pindi mtu anapokuwa mbali na amri na sheria za Mwenyezi Mungu na kafanya upuzi wowote ule, ndugu yangu, utakabiliana na mapepo ya kila sampuli. Pindi utakapohalifu amri, makatazo, Sheria za Mwenyezi Mungu ukabuni zako, haijalishi, mtaje Yesu mara milioni 2 kwa siku, mapepo yatakuandama. Nakwambia ukweli, yatakuandama. Hapa nako miongoni mwa sababu za kupatwa na mapepo. Ndio sasa niingie katika dalili za mtu mwenye mapepo. Maana watu wamedanganya wewe. Kama mmenunua, yani kila kitu mshadanganywa. Haya, 13. Kumkojolea shetani. Hapa naomba upasikize kwa makini. Kumkojolea shetani au kurusha kitu bila kujua kikamwangukia, basi anafanya bidii alipize. Sasa mtu atashindwa, sasa mimi nitajuaje yuko pale? Ukitaka kuepukana na pepo yote, hata urushe kitu ufanye vipi asikuandame. Tembea kila wakati katika, yani mdomo wako umejaa neno moja tu, jina moja, jina la Yesu. Nakwambia ukweli. Pengine wakati ukimtupia yule shetani bila kujua, maana mapepo wakati wa mchana, baadhi ya mapepo hulala mchana. Wakati wa mchana jua kali vile, kwa ufupi mchana, baadhi ya mapepo hulala mchana. Na usiku giza likianza kuingia, baadhi ya mapepo huamka. Kwa hivyo si yote, nimekuelezea baadhi, lakini mengi sana hulala mchana. Sasa wewe pengine na mapepo hupenda kulala pale ambapo waona ule mti mkubwa ule mti mkubwa ambao jua likiwaka, jua lawaka, wala ambao wanajua jua lawaka vizuri tu, lakini huo mti umesheki yale matawi, hata jua likiwaka hapo chini panakuwa na kivuli kizuri. Mapepo mara nyingine yanapenda kulala pale chini, hususan miti ile ambayo iko msituni ama haiko kwenye watu, lakini katika miti pia nitakuja kuelezea pale. Sasa pengine umerusha kitu ama kwenda pale haja ndogo ama kubwa, maana kuna watu wanakwenda haja ndogo basi wanavyotaka wao ama wanavyopenda wao. Kwa bahati mbaya kama kojolea shetani atafanya kusudi umkojolee, atakuandama, atakuandama tu na atakuletea matatizo mengi. Kama ni mwanaume anaweza asikuumize kabisa, hata usisikie maumivu kama amekuandama, lakini utapata kwamba nguvu za kiume zinakwenda polepole, utatumia madawa mengi. Sasa ni vizuri kujua, na hapa ndio nataka nieleweke, ni vizuri kujua ni pepo gani unayedili nayo before kumwombea mtu kutoa hiyo pepo. Ni vizuri kujua kama una ujuzi wa mapepo. Sio kila mtu anayekuja katika jina la Yesu Kristo. Wewe kumbuka hata wanafunzi wa Yesu Kristo washatuma siku moja kumwondoa mtu pepo wakashindwa. Ikabidi yule mwanaume akutane na Yesu awashtaki. Ndani ya wanafunzi kulikuwa na kina Petero, unamjua Petero wewe, unamsikia? Kulikuwa na wengineo. Unafikiri walihisi vipi? Kwa hivyo usikimbilie kitu ambacho hukifahamu. Kwa hivyo unapomkojolea yule shetani ama kumrushia kitu, na wewe pengine wakati ukimrushia kitu, wakati ulikuwa wasengenya, ulikuwa ushakwenda kufanya haramu, atakuandama. Lakini kama hata ukimrushia wakati umejikinga, umevaa jina la Yesu kuanzia asubuhi, umeomba vizuri, umemtegemea Mungu, huna tashwishi yote, kila akikaribia anaona nuru ya Yesu Kristo ali hai. Na huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli ambao haufichiki kabisa ndugu yangu. Umeelewa? Kwenda kwa mchawi 14 ili akutatulie shida. Miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha watu kushikwa na mapepo ni watu kwenda kwa wachawi. Ninajua kwamba mtu anaposhikwa na matatizo huwa na marafiki, hususan ni matatizo ambayo huenda yanahitaji uponyaji wa kimwili. Wakati huo shetani hukuletea marafiki wabaya. Nataka unielewe. Wakati mtu anapokuwa na matatizo, yuaumwa, mgonjwa, shetani anakuletea magonjwa, yani marafiki wengi, ama tabadilika wale marafiki zako wa karibu, mwisho watakupeleka mpaka kwa mganga. Kama umewahi kwenda kwa mganga ukachanjwa alama alama zile kaka, ukapigwa wembe ule, ndugu yangu, chunga sana, huenda ukaombewa sana. Ukiwa umewahi kwenda kwa mganga, narudia, chunga sana, huenda ukaombewa sana, huenda ukateseka sana, no mwisho ukasema hawa waombaji hawajui lolote wala chochote. Kama umewahi kwenda Hata kama ulipelekwa bila kujua ukapigwa pigwa wembe, angalia mwili wako kama kuna alama alama. Omba sana, omba sana, omba sana. Na hapo nishapelezea kwenda kwa mtu, yani 16 14 14 15 16 16, kwenda kwa mtu ambaye humjui wewe, unasikia tu ni mwombaji anaombea watu, ukenda tu, kumbe ni mchawi, lakini anatumia ujanja. Make sure kwamba before kumwendea mtu kukuombea, hakikisha ni mtu wa Mungu, ama utatoka na mapepo yatakusumbua. Nakwambia. 18 miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha, samahani, 17, kumsaidia mtu kutimiza jambo la kumwasi Mungu. Pindi utakapomsaidia mtu kutimiza jambo la kumwasi Mungu, la kuvunja amri za Mungu na makatazo yake, lazima utaambatana na pepo, hata awe ni nani. Mfano, wajua vizuri kwamba huyo mtu amekuomba pesa ya kunywa pombe ukampa, shetani ataambatana na wewe. Wajua vizuri kwamba huyo mtu anafanya kila dhambi ambazo wazijua, si lazima nizitaje, lakini bado unamsaidia kimaneno, wamsaidia kifedha, wamsaidia kwa njia fulani, wewe utakuwa na pepo na mtashia pamoja. 18 kukaa katika vikao vya watu. 18 kukaa katika vikao vya watu ambao mazungumzo yao hayana uungu ndani yake. 18 hiyo. Vikao, kutizama vipindi vyote katika televisheni ambavyo 100% havina uungu bali ni vya ulimwengu mzima. Wewe hata usiende kununua pepo majini, unayo tayari. Ndio naona ukiweka kwenye channel ambayo ina mahubiri kidogo, ondoa haraka. Usitafute kwamba unayo tayari, maana yatakuandama. Miongoni mwa milango ambayo majini yanakuandama. Kuvaa 19, kuvaa mavazi ambaye yanaonyesha viungo vya mwanamke ambavyo mwanaume akiviona ataingiwa na hisia. Kuvaa mavazi kwa wanawake ambayo yanaonyesha sehemu zenu ambazo Mungu kasema muzistiri. Usidanganywe na mhubiri. Mhubiri atakwambia, kwa sababu atakikwambia hivyo utaondoka kanisani, na hiyo zaka itakwenda wapi? Hiyo zaka, maana kwanza watu sampuli hiyo ndio wenye kutoa zaka nzuri, itakwenda wapi? Kwa hivyo atakwambia Mungu haangalie mavazi, na hiyo Biblia ni shetani. Hiyo Mungu haangalie mavazi, hiyo vasi hiyo ni ya shetani. Maana Mungu tangia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo ametuelezea namna ya kuvaa wanaume. Wachana wanawake, siku hizi wanaume tunavaa vipi? Tunavaa tusuruale twingine ambapo hata ukinama kidogo kanapasuka huko nyuma. Mavazi ambayo hayana uungu ndani yanavutia. Hicho ni kivutio cha shetani. Kwa hivyo wewe dili na matatizo yako, utapata wewe unafikiri una amani sana, lakini mambo yako yanakwenda sivyo. Kila wakati unajiuliza hii ni nini? Lakini pesa pengine unazo, gari, watoto, lakini mambo yanakwenda si hivyo, maana shetani umemtafuta wewe mwenyewe. Amua neno moja, kuepuka mitego yote ya shetani, ukae kwa furaha, kwa amani. Kwa hivyo vua unavyotaka, lakini kumbuka neno moja, mwenye kuhangaika si mwingine, ni wewe na watoto wako. Lakini naulizeni, tusidanganyane, hivi wanawake kuvaa hivyo ndo nini maana yake? Ndo nini? Ukiwa na mawazo kwamba Mungu haangalii mavazi, Mungu haangalii mavazi, kuwa tunaye mawazo, jua wewe kituo cha shetani kiko kichwani kwako. Nazungumza, nipende itakuwa bora zaidi. Ukinichukia itakuwa bora zaidi. Ukinichukia nikiwa juu ya haki. Ukinichukia kwa kuchokoza si vizuri. Namba 20, miongoni mwa milango ya kusababisha mapepo, kuongea maneno, kutamka ama kuongea maneno ambayo hujui tafsiri na maana yake. Hapa ndipo nataka uelewe hizi points zote. Kuna watu wanaongea maneno tu hata hawajui tafsiri yake.
Hata hujui maana yake. Hai, hilo, samahani, huo nao ni miongoni mwa mlango wa kusababishia mapepo kukuandama. Utapata mtu anakwenda kanisa, yeye ni mgeni, atapata watu wanazungumza kwa lugha, kuna lugha, unanielewa? Yeye naye anaanza kuongea kwa lugha, kwa ndimi, hata hajui anaongea nini. Ndugu zangu na nyinyi wahubiri wapendwa katika jina la Yesu Kristo, najua kwamba siwezi kuwahukumu kabisa, lakini jiulize, ni kweli unahubiri injili kwa ajili ya Mungu? Ndio tatizo hilo. Kama unahubiri kwa ajili ya Mungu, kuna ubaya gani? Maana mimi nakumbusha tu, tuacheni vituko. Ulimwengu usitudanganye, tutapita. Kwa hivyo usinene, usitamke lugha ambayo hujui maanake. Unaweza ukafikiria unaomba Mungu, kumbe unamtukana Mungu. Na mwisho mapepo kama ni hilo kanisa linajaa, yanajaa. Kama ni nyumbani yanajaa. Maana hiyo lugha inakaribisha hiyo mapepo. Kwa hivyo usiongee lugha ambayo ama kutamka maneno ambayo huna hakika nayo. Nimeeleweka? 21. Kula vyakula ambavyo ni haramu ama kuvaa pete ambayo umepewa zawadi ama umenunua kwa mtu ambaye amekwambia anaiuza kwa sababu ya shida, ni vizuri umjue huyo mtu. Kula haramu, Mungu anasema ile haramu anakula. Mapepo mbona amefanya kikao kizuri tu. Mwenye kuhalalisha ni Mungu na mwenye kuharamisha ni Mungu. Pastor atahalalisha, ataharamisha ili apate wafasi, na tusidanganyane. Lakini ingia kwenye Biblia, hili ambalo pastor ananihalalishia, Mungu anasemaje? Maana Mungu si kigeugeu. Kwa hivyo kila haramu mapepo yanakuandama. Kununua, kuvavua pete kama watoto wetu shuleni, nafikiri nitatenga mkanda mzima wa kuzungumzia mambo yanaendelea shuleni nikifika katika Illuminati. Aha. Number 23, 21 na 23. Kutangatanga katika makanisa, miongoni mwa watu kupata mapepo. Kutangatanga katika makanisa, mara uko kwa hili kanisa, kesho kwa lingine, kesho kutwa kule, mwisho unaangukia kanisa la waabudu mapepo. Sijakwambia usihame kanisa lako, maana unaweza kwa hilo kanisa ulipo ukweli halina uungu wote, ni sarakasi tu na vituko. Lakini hakikisha before kutoka kwa hilo kanisa, hilo unalotaka kuhamia hilo kwenda hilo kanisa, je, umelilinganisha na Biblia? Ama ushakwenda tu kwa sababu wameimba vizuri, wameruka vizuri, ama wamefanya nini? No, make sure kwamba umelilinganisha hilo kanisa na Biblia vinalingana, ndio hami. Kuna nitakuja kumalizia ama nafikiri nimalizie hapa. Wacha nimalizie point zilizosalia. Wacha nizimalizie. Kujibandika namba 25, 24, 25. Kujibandika majina ambayo huyajui maana yake, mfano wa majina ya wacheza filamu ama mpira. Majina mengine yanasababisha usumbufu mkubwa katika jamii kwa sababu ya kutamkwa tu. Baadhi ya mapepo yanadhani yanaitwa. Wacha kujibandika bandika majina. Nafikiri majina nimeelezea sana katika malezi ya watoto wa Kiislamu na malezi ya watoto wa Kikristo, na vitabu vile ambavyo nimejaribu kuandika ukivipata vina ufafanuzi zaidi. 25, 26. Kujipaka kila aina ya marashi unayopata ama kununua uvumba ama udi aina fulani. Wewe kila kitu chenye kunukia ni chako, ni chako, ni chako, ni chako. No, sijasema hapa ndipo watu huruka. Kujipaka marashi, kujipulizia marashi si haramu, ni vizuri unukie, lakini si kila marashi unakuwa mwanga. Sasa mtu atasema ni marashi gani? Kuna marashi aina mbili ambayo mimi nilijua wakati nikifanya uganga mapepo yanapenda sana. Kuna marashi alikuwa anaitwa Albinti Sudan, Albinti Sudan ama Binti Sudan. Na kuna marashi mengine yanauzwa na watu wengi, tuchupa tudogo tunauzwa pesa nu. Hayo sitayataja sana leo, nitayataja nikimalizia malizia.
Si kwamba ni mabaya, lakini mapepo yanapenda hayo marashi. Kwa hivyo si kila marashi ni mabaya, tofautisha. Ukifundisha watu mambo ya mapepo kuwa makini, sio kuona mtu wewe una pepo. Si kila mtu ana pepo. Wewe vipi? Unakwenda kanisani unafanya watu wote wanaogopa. Toa tu dalili kwamba ukiwa hivi, ukiwa hivi, sio umemwona mtu ashafundisha. Kuna rafiki yangu mmoja sijui alisikia akifundisha pahali hata bila kuchunguza, akatoka mbio akaenda akasema, akiona mwanamke kichwa chake kiko hivi anasema una pepo. Amefanya tamka kitu ambacho una hakika. Uvumba, ubani, nini, hivi vitu usipende sana kuvizoea. Sijakukataza. Unachoma swali, unavichoma, unapulizia nyumba kwa sababu gani? Kwa sababu umeona watu wanachoma? Kwa sababu vinanukia? Ama una sababu gani maalum? Kila kitu kuwa na hakika kwa nini unakifanya, kisije kikawa ndio sababu ya mapepo kuandama. 27 kupanda. Hapa ndio nitamalizia hapa. Kupanda nyumbani kwako kila aina ya maua unayoyaona ama kila mti wewe wajipandia tu bila kuwa mwangalifu. Wewe kila maua nyumbani kwako wapanda, kila mti mche ule wapanda nyumbani kwako. Naona shule nyingi, baadhi ya shule zimejaa watoto hupagawa. Kwa nini? Ipo miti ilipandwa kwa hiyo shule, ipo miti, yapo maua yalipandwa kwa hiyo, na mapepo yanapenda hayo maua sana, yanapenda hiyo miti sana. Sasa swali itakuja, tusipande. Sasa hilo ndo tatizo. Sijasema msipandi, elewa point yangu. Si kupanda kila aina, ni vile situmie projector. Naomba nipate uwezo nitengeneze eneo hilo mahala naporekodia niwe nikilicho kwa projector, ningekuonyesha aina ya miti hapa, aina ya miti, lakini huwezi kuiona, of course huwezi kuiona. Kuna aina ya miti fulani ambayo nitakuonyesha kwenye projector ambayo mapepo hupenda, na vile vile nitakuonyesha aina ya maua ambayo mapepo hupenda nikiwa natumia projector. Itakuwa bora zaidi tuweze kufundishana. Mwogope Mungu wako, epuka kuamini kila kitu kinaletwa na shetani, utakuwa mshindi. Ukiwa na swali unataka pengine kuna mahala hukunielewa, 0725, my number, my telephone number, 0725 508 108, 0725 508 108. Tunaweza tukawasiliana vizuri, tukakumbushana pale ambapo unaona pengine nimekwenda haraka. Na Mungu akubariki. Tukutane wakati kama huu, Mungu akitujalia. Mfalme, tunasema ni asanti Jehova usiyeshindwa, ufalme wako, mamlaka ni yako. Tunavunja ngome zote za mwovu shetani. Utupe ushujaa, utupe nguvu, tukitembea tusiwe waoga, lakini la mno tupe Roho Mtakatifu ili tusishike na kugusa jambo ambalo litasababisha mapepo yatuandame kila siku, bali tutembee katika uwepo wako, tuwe katika itikadi kwa kuamini kwamba Mungu unaweza. Tunaamini kwamba umesikia, umetenda. Katika Yesu nimeomba, amen, amen. Asanti ndugu yangu, asanti ndugu yangu, asanti dadangu. Tukutane wakati.